Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano katika juma la 16 mwaka B wa Kanisa. Anayekuletea tafakari hii ni Padre Paul Chembe, padre wa Jimbo Katoliki la Lindi. Injili inayotuongoza katika tafakari hii ni Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza mpaka wa 9. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni, akaketi na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi. Mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Ni Injili ya Mathayo sura ya 13 haya ya kwanza mpaka ya 9. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo, Injili inavyoonyesha, yupo katika mazingira ya pwani, kando ya bahari ya Galilaya. Na kama tunavyofahamu, katika maeneo yale kando kando kulikuwa na watu wengi kwa sababu ya kujishughulisha katika uvuvi wa samaki, na pia kwa sababu maeneo yale yalikuwa na rutuba ya kutosha, watu wengi walijishughulisha na shughuli ya kilimo. Kwa hiyo ni wazi ya kuwa maeneo haya katika ziwa la Galilaya au bahari ya Galilaya, watu wengi walikuwa wakikusanyika. Yesu anapofika maeneo haya, anapanda katika chombo na anakuwa kando kando ya bahari. Umati mkubwa unakusanyika wapate kusikiliza neno la Mungu. Wanapokusanyika hivi, ndugu zangu, Yesu akaanza kuongea kwa mifano, na anasema ya kuwa anasema hivi kwa mifano kusudi watu wapate kuelewa, wapate kufikishiwa ujumbe sawasawa. Ndugu zangu, kwa wale ambao wamesomea ualimu watakubaliana na mimi ya kuwa mwanafunzi ukitaka akuelewe kwa urahisi, mfundishe kwa mifano, hasa kwa watoto wadogo. Ukimwambia hesabu 1, 2, 3, ukichukua vijiti au ukichukua vifaa maalumu, vitu ambavyo vinaonekana, ukimwambia hii 1, hii 2, hii 3, ni rahisi kukufuata kwa sababu unamfundisha kwa mifano. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatoa mfano wa mpanzi au mmoja anayepanda mbegu. Inaonekana katika jamii ya Kiyahudi kulikuwa na mbegu zingine ambazo zilikuwa zinapandwa kwa mtindo wa kuzikamata mkononi na kuzirusha hivi, kuzitawanya. Kama huku kwetu maeneo ya Lindi hapo zamani, hata siku hizi wapo watu wanaopanda ufuta kwa kumwaga hivi, wanachukua mkononi wanaumwaga kwenye shamba hivi. Kwa hiyo kwa upandaji wa mbegu wa mtindo huu wa kumwaga mbegu, ni wazi ya kuwa mbegu zingine zinaweza kuanguka katika barabara au katika njia ambayo ipo kando ya shamba. Na mbegu zingine kwa sababu unarusha hivi zinaweza kuangukia katika miamba, katika miiba na katika sehemu mbalimbali ambazo zile mbegu zinaweza kufika. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza ya kuwa mbegu zingine zilianguka kwenye njia. Kwa hiyo kwenye njia maana yake watu rahisi kupita na hata ndege rahisi kuziona hivi kwa sababu ya uwazi wa eneo lenyewe. Kwa hiyo ni uhakika ya kuwa mbegu ile inaweza kuliwa na ndege au inaweza kukanyagwa na watu ikafa au isiote kwa sababu ya mazingira hayo. Na mbegu nyingine, ndugu zangu, ilianguka katika miamba. Kama tunavyofahamu, miamba maana yake ni sehemu ya jiwe, ni sehemu ngumu. Kwa hiyo ili kusudi mbegu yote, nakumbuka zamani tulifundishwa ya kuwa mbegu kusudi yote inahitaji hewa ya oksijeni, inahitaji maji. Ni kweli maji na hewa, mbegu ikiwepo, hiyo mbegu inaweza kuota popote pale. Lakini kishaota mbegu hivi, kuendelea kukua kwake inategemea pia udongo au imekaa sehemu gani. Bwana wetu Yesu Kristo anapoonesha kuwa mbegu zingine zilianguka katika mwamba, ni kweli kwa sababu ya uhitaji ya uwepo wa hewa ya oksijeni na kwa sababu ya uwepo wa maji au unyevunyevu hivi, ile mbegu iliota.
Lakini sasa mizizi haiwezi kwenda mbali kwa sababu ni sehemu ngumu, sehemu yenye mwamba, sehemu yenye jiwe. Na mbegu zingine zilianguka kwenye miiba. Kwa hiyo miiba maana yake tunajua maana yake ni miti ambayo inachoma choma hivi. Kwa hiyo mbegu hata kama ikiota hivi kisha kuwa mmea hivi, hawezi kujitanua vizuri kwa sababu ya mazingira ya miiba au kwa sababu ya kusongwa na mimea hiyo ambayo sio mizuri kwa mmea uliopandwa. Na mbegu zingine zilianguka katika udongo mzuri, zikaota, zikamea, zikawa katika mazingira mazuri, zikazaa moja 100, mwingine 60 na nyingine 30. Kwa hiyo inachoonekana hapa, sisi Wakristo tumegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Baada ya ubatizo wetu kila mmoja yupo katika maeneo yake. Baada ya ubatizo mmoja labda amepata sakramenti ya kipaimara, amepata sakramenti ya ndoa na sakramenti zingine. Kwa hiyo mazingira yale ambayo yeye amekulia sasa, baada ya kusikiliza neno la Mungu katika sakramenti husika hivi au katika kuishi kwake katika Ukristo wake, inategemea sasa mazingira yake anayoenda nayo katika jamii yake. Kwa hiyo kama mmoja baada ya kushika kupata tu ubatizo au kupata tu kipaimara, huyu labda mbegu yake imeangukia njiani katika mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake ameangukia katika sehemu ambayo sio nzuri katika Ukristo wake, anaweza kushawishika, kunyamazishwa Ukristo wake, asiweze kudumu, asiweze kuendelea mbele, akaiasi dini Katoliki. Na wengine hawa walioangukia katika miamba, maana yake baada ya ubatizo pia wamekuwa vizuri, lakini baadaye wameota, lakini kwa sababu ni maeneo ngumu au maeneo ambayo kuna mwamba, jiwe kubwa, ni watu ambao kwa ubatizo wao wapo huko, hawapati misaada ya kiroho, wapo katika mazingira kutoboreshewa roho zao za Kikristo hivi. Kwa hiyo Ukristo wao utadumaa, na kwa sababu mizizi haiwezi kwenda chini hivi kwa sababu ya ugumu wa maeneo husika, kwa uhakika imani yao itadhoofika na itakufa kabisa. Kwa hiyo hawa ambao wengine wameangukia katika miiba, inawezekana watu wamekuwa vizuri, wameota na Ukristo wao, lakini kutokana na mambo ya kidunia, mashetani na pilikapilika na anasa za ulimwengu huu, wanaweza kudhoofishwa Ukristo wao na hivyo kusababisha kuto kuendelea vizuri katika maisha yao ya kiroho, katika maisha yao ya Kikatoliki. Kwa hiyo na hawa ambao wameangukia katika udongo mzuri ni hawa ambao wanatajwa kuzaa mwingine 100, mwingine 60, mwingine 30. Ni hawa kadiri ya bidii ya Ukristo wao wapo katika mazingira mazuri, mapadre wapo, makanisa yapo karibu, huduma za kiroho zinapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo mazingira yao yako vizuri katika maeneo yao. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kutuambia katika mfano huu, mimi na wewe baada ya ubatizo wetu tumeangukia katika maeneo gani? Tumeangukia kwenye mwamba? Je, tumeangukia katika miiba? Je, tumeangukia katika udongo mzuri au tumeangukia njiani? Ndugu zangu, kama kuna vikwazo kwa wale kwa bahati mbaya za kimazingira wameangukia katika njia au wameangukia katika mwamba au wameangukia katika miiba hivi, ufanye juhudi za kujinasua katika maeneo hayo. Jambo la kwanza au msaada wa kwanza ambao utawasaidia katika kunasuka katika mazingira hayo ni kusali. Wamwombe Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia kusudi waweze kunasuka katika mitego mbalimbali ambayo itawafanya wasiweze kuzaa matunda mengi, matunda bora. Na wale ambao wameangukia katika udongo mzuri, basi wajitahidi sasa wazidi kuzaa matunda mengi zaidi, na hata ikibidi kuzaa matunda 100 au wengine kuzaa 80 zaidi ya hiki kiasi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekitaja. Maana yake wajitahidi sasa kuishi vizuri, kumpenda Mungu na jirani, kushika amri za Mungu, kushika amri za kanisa, kusudi waweze kuzaa hata 100, hata 80 na hata 70. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni Padre Paul Chembe wa Jimbo Katoliki la Lindi.